Hatimaye Uingereza imepata waziri mkuu mpya, anaitwa Rishi Sunak, Mhindi huyu ambaye anachukua nafasi ya waziri mkuu aliyejiuzulu ikiwa ni wiki chache tu baada ya kuingia madarakani, ambaye ni Liz Truss. Na Liz Truss vile vile aliingia madarakani mwezi Septemba baada ya waziri mkuu aliyepita vile vile Boris Johnson kujiuzulu pia, ambapo naye katika kinyang'anyiro mara hii alikuwa anataka, lakini alijiondoa katika kinyang'anyiro hicho na hivyo kumwacha Rishi Sunak ambaye amethibitishwa kuwa kiongozi anayefuata wa chama cha Conservative, ambaye ndio atakuwa waziri mkuu ajaye wa Uingereza. Sasa historia kuhusiana na Sunak ni kwamba ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watatu. Alizaliwa Mei 12 mwaka 1980 huko Southampton nchini Uingereza. Hata hivyo, wazazi wake ambao ni Wahindi, Yashvir na Usha Sunak, walizaliwa Afrika Mashariki. Baba yake alizaliwa na kukulia Kenya, enzi hizo ikiitwa Protectorate of Kenya, wakati inatawaliwa na Uingereza, na mama yake alizaliwa Tanzania, enzi hizo ikiwa Tanganyika, enzi za ukoloni. Mababu zake walizaliwa kwenye jimbo la Punjab, enzi hizo ikiwa ni British India, na wakahama kutoka Afrika Mashariki kwenda Uingereza miaka ya 60. Babu yake upande wa baba, Ramdas Sunak, alikuwa anatokea sehemu itwayo Gujranwala ambayo kwa sasa ndio Pakistan, na akahamia Nairobi mwaka 1935 kufanya kazi kama karani, ambako mkewe Suhag Rani Sunak aliungana naye kutoka Delhi mwaka 1937. Babu yake upande wa mama, Raghubir Sain Berry, alifanya kazi kama ofisa wa kodi Tanganyika. Historia inasema kwamba Raghubir alikutana na msichana aitwaye Sraksha ambaye enzi hizo alikuwa na miaka 16. Sraksha yeye amezaliwa Tanzania na akawa amemconvince Raghubir kuanzisha maisha mapya Afrika, kwa maana ya Tanzania, ambapo alikutana naye akiwa kama ni injinia wa reli. Yani Raghubir alikuwa ni injinia wa reli, alikuwa anafanya kazi Tanzania lakini anatokea Punjabi. Raghubir akapata kazi kama afisa wa kodi hapa hapa Tanzania. Ndoa yao ilikuwa ni arranged, yani kwa maana ilipangwa kwa wana, na wakapata watoto watatu hapa hapa Tanzania, ambao ndio mama yake Sunak ambaye anaitwa Usha pamoja na kaka zake wawili, ambao ndo familia inakuwa na jumla ya watoto watatu. Kwa hiyo katika familia ya mama yake kuna watoto watatu, ambapo wawili ni wa kiume na yeye wa kike. Sasa Usha ndio mama yake na Sunak, ambaye mwaka 1966 sasa familia hii ikawa imehamia huko Uingereza, ambapo Sraksha anadaiwa kwamba aliuza vito vya madini ambavyo alivipata katika harusi yake, ndio akawa amepata nauli ya kwenda Uingereza. Lakini kwa mujibu wa Sunak mwenyewe ni kwamba mama yake alitangulia kwanza kutafuta pesa akajisomesha, alafu ndio familia yake ikamfuata, akiwemo mama yake Sunak ambaye ni Usha, kama hapa alivyokuwa anaeleza.
Let me tell you a story
About a young woman almost a lifetime ago who boarded a plane armed with hope for a better life and the love of her family. This young woman came to Britain, where she managed to find a job, but it took her nearly a year to save enough money for her husband and children to follow her. One of those children was my mother, aged 15. My mum studied hard and got the qualifications to become a pharmacist. She met my dad, an NHS GP, and they settled in Southampton. Their story didn't end there, but that is where my story began.